Ulikotoka. Sawa.
Sawa. Binafsi yangu mimi nitakuwa naenda na wachezaji wawili wa Simba, mmoja wa Azam.
Wawili wa Simba.
Mmoja wa Azam ndani ya miaka 10.
Twende sasa.
Hapo unapewa timu.
Tayari.
Wa kwanza kabisa ningemweka ni Emmanuel Arnold Okwi, Amos Sting. Huwezi kuizungumzia ndani ya miaka 10 bila kumtaja Emmanuel Arnold Okwi. Alikuja akiwa bado mdogo, miaka 17, akija na Joseph Owino Gera.
Ukawa ukijua unavyosema hivyo unataja overall, yani katika timu zote hizi tatu kubwa Okwi ndo kinara wako.
Yes. Yes, kwa mimi naona ni Okwi. Alikuwa na show za Okwi. Ukienda uwanjani kuna michezo ambayo dhidi ya Etoile du Sahel ile 3-1 anarudisha Simba. Unakwenda kwenye game ya Simba na Yanga, Mama Fenella Mukangara ambaye ndio alikuwa ndio waziri, anamburuza Shadrack Nsajigwa, anawatesa, anawatocha unaweza kusema. Achana na hiyo mechi dhidi ya Al Masry, unaweza kuiona kwamba Simba ambao wako nyuma kwa magoli mawili, Bocco anapewa captain yeye uwanja wa Benjamin William Mkapa, taa zinazimika Dar es Salaam, anasema njoeni niwaonyesheni. Achana na hiyo, Okwi akaenda kudeliver Young Africans mechi kati ya Yanga dhidi ya Al Ahly. Yanga wanaibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Nadir Haroub Cannavaro. Unaweza kuona jinsi ambavyo Okwi alivyo wa surprise Al Ahly, wamekwenda kule Cairo. Okwi tena akaonyesha tena uwezo wake, ingawaje Yanga walitolewa kwa mikwaju ya penalty Mbuyu Twite pamoja na wajina wangu Said Bahanuzi akiweza kukosa mkwaju wa penalty, Yanga wanaondoshwa.
Banuzi
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo Okwi wakamuita tena Mwenga, akarudi tena akakiwasha tena.
kakiwasha.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa takriban katika vilabu alivyopita Simba na Yanga kote ameweza kuonyesha yeye ni kwa jinsi gani amejipambanua, ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kwa mimi karata ya kwangu nitampa Okwi namba 1.
Hiyo overall ndo namba 1 miaka 10.
Overall namba 1. Yes, namba 2 kwangu mimi nitampa Kipre Cheche. Cheche ambaye alikuja na timu ya taifa ya Ivory Coast mwaka 2010 ya ilikuwa ni chini ya vijana kidogo, lakini walishiriki katika michuano ya CECAFA Senior Challenge ambapo Tanzania kupitia Kilimanjaro Stars tuliibuka mabingwa chini ya mwalimu Jan Poulsen kipindi kile.
Ilikuwa CECAFA Senior Challenge. Na penalti yetu ile ya ubi, ile penalti yetu ile ya Nsajigwa ile.
Yes. Shadrack Nsajigwa kwa anapiga sana zile penalti. Yes. Alipokuja alijipambanua ni mchezaji wa aina gani katika kikosi kile. Na watu wengi walikuwa wanaona kwamba kikosi kile cha Ivory Coast wanasema kwamba tutakuja kuona baada ya miaka kadhaa hawa wachezaji watakwenda wapi. Na alikuwepo na pacha wake Kipre Balou. Nilikuwa naongea na meneja Philip Alando, yeye alikuwa meneja wa Azam, akasema katika miongoni mwa wachezaji Msumi ambao hata kama usiku alikuwa anaweza kuniomba ruksa, bwana mimi nataka nitoke niende club,
Anamruhusu.
Anamruhusu.
anamruhusu. Anakwambia yani nilikuwa sina wasiwasi naye. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo unaweza kuiona
Alikuwa hana mambo yako mengi. Twende.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani ambaye hata kama akitoka zake usiku lakini anarudi anakuja kukiwasha. Azam imewachukua muda mrefu sana kuja kumpata mchezaji kama Kipre Cheche ambaye hivi sasa unaweza kumsema Prince Dube.
Labda ni Dube ya.
Kipindi ambapo Azam wanakwenda kuchukua ubingwa ule, walikuwa na wachezaji takriban 4 katika safu ya ushambuliaji. Una Brian Omonyi kutoka Uganda, una Gaudens Mwaikimba Tanzania, una John Raphael Bocco.
Mungu alikuwepo hapo.
Yes, lakini pia unaye Kipre Herman Cheche.
Goza juzi kamkataa Mwaikimba ndio maana akashtuka.
Mwaikimba aliongezea kitu Azam katika michezo ile. Kwa hiyo unaweza kuiona kwamba Kipre alijipambanua na akapa ubingwa, ingawaje baadaye akaweza kuondoka. Lakini mchezaji mwingine ambaye nadhani haitokuwa heshima kwa muda mchache ambao alikaa Tanzania na akaweza kufanya vizuri ni mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Best moment za Chama katika klabu ya soka ya Simba. Lazima uizungumzie dhidi ya Nkana, unaizungumzia dhidi ya AS Vita, lakini unaizungumzia utawala ambao aliutengeneza ndani ya Simba.
Mechi na Nkana. Game na Vita.
Kwa mimi kwa miaka 10, ukitazama kwa Yanga kuna wachezaji ambao walikuwa wanayekuja na ingia toka. Lakini best wapo.
Hakuna best Yanga. Yani.